Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd, amma ba'd. Fatal iman wal islam, qabla an atakallama shay'an aw la uhayyikum jami'an bi ajmali tahiyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika musalsal wa vipindi vyetu ambavyo hupatikana katika hii channel ya Simulizi Zinaishi kupitia katika YouTube channel. Hatuna budi sana kumhimidi Mola Tabaraka wa Taala ambaye ametujalia mimi na wewe leo hii pumzi zinaendelea pasi na kulipia chochote. Ukiangalia katika mandhari ambayo tupo nayo leo, ni tupo katika sehemu ambazo kuna ndugu zetu, kuna kaka zetu, kuna marafiki zetu ambao wamekaa katika sehemu kama hizi, na sehemu kama hizi bimaana huitwa makazi ya milele. Na nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin nar, bimaana kabri imma kitakuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watu waliozikwa katika sehemu hii makaburi yao yawe ni viwanja katika viwanja vya pepo. Na pia vile vile kabri imma litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaepushie watu waliozikwa katika sehemu kama hii makaburi yao kuwa katika mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Na vipi kabri litakuwa ni raudhatun min riyadhil janna au hufratun min hufarin nar? Litakuwaje kabri hivyo? Litakuwa kutokamana na vile mtu alivyoandaa maisha yake katika huu ulimwengu. Ndio Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, alkabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah fa in naja minhu sahibuhu fama ba'dahu aysar wa imma hufratun min hufarin nari fa in lam yanju sahibuhu fama ba'dahu ashaddu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, kabri ni kituo miongoni mwa vituo vya mwanzo vya akhera. Bimaana kabla ya kufikiria akhera kwanza mtu atapita katika sehemu hii. Ndio maana alikuwa Saidina Uthman radhiallahu anhu akionekanwa na watu pindipo anapopita katika viwanja kama hivi, basi huonekanwa akilia sana mpaka kiasi kwamba ndevu zake zinaroa machozi kutokana na kulia kwake. Wale watu wake wakamuuliza Saidina Uthman, kwa nini ikitajwa pepo hulii, ukitajwa moto na adhabu zake hulii, lakini ukipita katika sehemu hizi kwa nini unalia sana kupita maelezo mpaka ndevu zako huwa zinaroa kwa yale machozi ambayo hulia kwa sababu ya kupita sehemu kama hizi? Saidina Uthmani radhiallahu anhu akasema ya kwamba wallahi nalia kwa sababu nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hili kabri tunaloliona au haya manzil, bimaana hizi sehemu ambazo tunaziona, bimaana hili kaburi imma kwanza kabisa ni kituo miongoni mwa vituo vya akhira. Bimaana mtu hawezi kwenda akhira isipokuwa kwanza mpaka apitie kaburini. Na maanisha kuwa hata kama mtu ataliwa na simba, basi lile tumbo la simba ndio kaburi lake. Hata kama mtu atazama baharini, basi ile bahari ndiyo kaburi lake. Kwa hiyo kaburi ni kituo cha kwanza miongoni mwa vituo vya akhira. Kinachodiliza ni hivi, ikiwa kama mtu ataokoka kutokamana na sehemu hii ya kaburi, bimaana mtu ataokoka kwenye kaburi, basi huko anakokwenda kutakuwa ni kwepesi zaidi kupita maelezo. Yani bimaana atandike alale, bimaana anakoenda huko ni salama salama. Lakini ikiwa kama mtu atapata adhabu, bimaana ataadhibiwa hapa kaburini, basi wallahi huko anakoenda astarajie kupata salama. Ndio yule mshairi akatwambia katika ushairi wake asema, walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahatan likulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna fanusalu an kulli shay. Anasema ya kwamba laiti kama sisi tungelikuwa tukifa tumeachwa kabisa kabisa, yani bimaana hakuna kufufuliwa, hakuna kuhesabiwa, hakuna jambo lolote, kama wanavyodhania baadhi ya mulhidun, baadhi ya watu wengine kuwa ukifa ndo umekufa. Kwa hiyo laiti kama ndo ingekuwa mtu akifa ndo kafa, hakuna kuulizwa, hakuna kufanya jambo lolote, basi wallahi mauti yangelikuwa raha kwa kila kiumbe ambacho kilicho hai, haswa athaqalaini al-ins wal jin, mwanadamu na jini, kwake ingelikuwa mauti ni raha.
Lakini mshairi anatuambia walakinna idha mitna bu'ithna, lakini sisi tukifa tutafufuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu fanusalu an kulli shay, tutaulizwa kutokamana na kila kitu ambacho tumekitenda katika huu ulimwengu. Fatal imani wal Islam. Funzo kubwa ambalo tunalipata katika hii hadithi ni kwamba tunatakiwa tujiandae na mauti, kwa sababu almautu yati baghtatan, mauti huwa yanakuja ghafla. Ndio yule bwana, nakumbuka kisa chake kwa ufupi, aliambiwa na rafiki yake, bwana tubu na afanya sio, tubia shekhe wangu. Asema insha Allah saufa atubu ila ghadi, nitatubu kesho. Basi akalala yule mtu, kesho haikufika, akafa usingizini. Kwa hiyo akafa bila ya toba. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo mengi na funzo kubwa ambalo tunalipata katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tuweze kujiandaa na mauti, sababu mauti yapo, na kila siku tuwaona ndugu zetu wakisafiri, kila siku tuwaona ndugu zetu wakizikwa, kila siku tuwaona matukio mbalimbali ambayo yanasibiana na kifo. Bimaana tukumbusha sisi wanadamu kuwa mauti yapo. Kwa hiyo ili mradi uweze kupata salama katika hii dunia yako, basi fanya yale amali, zile amali ambazo zitakuwepesishia kaburini mwako uende ukaishi salama. Lakini kinyume na hapo, ikiwa kama mtu atafanya amali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazimridhi, basi katika hili kaburi mtu atapata mateso kuanzia maisha yake ya kaburi mpaka kufufuliwa siku ya Kiyama. Kwa kumalizia, nakumbuka shairi la bwana mmoja linalosema waladatka ummuka yabna adama bakiyan wannasu hawlaka yadhahakuna surura fa'mal linafsika an takuna idha bakau min yaumi mautika dhahikan masrura. Anasema mshairi, waladatka ummuka yabna adama bakia, mama yako amekuzaa wewe mwanadamu hali ya kuwa unalia, yani siku ya kuzaliwa wewe ulikuwa walia. Wannasu haulaka yadhahakuna surura, lakini watu pembezoni walikuwa wakicheka wakiwa na furaha kwa sababu umepatikana wewe. Kwa hiyo fa'mal li nafsika an takuna idha bakau min yaumi mautika dhahikan masrura, fanya amal ili mradi ile siku ambayo watu watakapolia kwa kufa kwako, basi wewe kwa kufa kwako uwe unacheka, sio watu wanalia na wewe unalia, bali fanya amali ili mradi mwisho wa siku utakapokufa uwe unaondoka katika hii dunia hali ya kuwa una surur, una furaha. Hapo ndipo itakuwa umejiandalia maandalizi mazuri ya hili kaburi lako. Alkabru imma rawdatun min riyadil janna walqabru imma hufratun min hufarin nari. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanadamu rukaruka, uenjoy maishani. Siku itakapofika chumba chako kaburini, siku hiyo ni nzito, tena huja kwa bahati. Utalipata fukuto yakikushika mauti. Kwako sasa ni majuto, umeshafika wakati unakusubiri moto, moto ule madhubuti. Watu waenda kukuzika, wakuache kaburini, baba, mjomba na kaka, rafiki zako, jirani wakuwahishe haraka, hauna tena thamani, ukakutane na malaika wenye nguvu si utani. Ulizini, liwati na ulibaka, wakukutetea nani? Sasa kwako ni adhabu, walia wapata tabu, ni adhabu za sulubu, kwa nguvu si taratibu tena, nguvu za ajabu. Ulidhulumu, ulikula riba, wala hukutubia. Wazazi wako mama baba, thamani hukuwapatia. Mali za watu uliiba, ukenda ukazitumia. E mwanadamu we, Mola wetu wa mbinguni, wewe ulimshirikisha kwa waganga mizimuni, ulienda ukakesha kwenye ngoma za mashetani, napo pia ukakesha. Alivyoharamisha Manani, wewe ulihalalisha. Haya, tumia nguvu zako, tumia na pesa zako na mali zako, waite rafiki zako waliokuwa karibu yako. Sasa uko peke yako, wewe na matendo yako. Mali zako atatumia ndugu zako, mke wako ataolewa na jirani yako, au mume wako atachukuliwa na shosti yako. Uchunge matendo yako, sema na nafsi yako. Ni mimi mweledi wako Abdallah Salim Gereza.